Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, hadithu kutokana na Abdullah bin Amr ibn al-As radhi Mwenyezi Mungu juu yao wote wawili. Wote wawili ni masahaba. Abdullah ni sahaba na Amr ibn al-As ni sahaba. Huyu yeye na baba yake wamepishana miaka 12. Yeye na baba yake wamepishana miaka 12. Sehemu nyingine imeandikwa sijui miaka 13. Ikiwa miaka 12 wamepishana, basi babake inaonyesha akaoa na miaka 11. Ikiwa wamepishana miaka 13, babake ameoa na miaka 12. Radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakula akisema, idha sami'tum nidaa, mkisikia adhana, faqulu mithla ma yaqul, semeni mfano anayosema mwadhini. Thumma sallu alayya, kisha nisalieni mimi. Fa innahu, hakika hali na shani, man salla alayya salatan, mwenye kunisalia mimi sala moja, sallallahu alayhi biha ashra, Mwenyezi Mungu naye humsalia mtu huyo mara 10. Thumma salullaha liyal wasila, kisha muombeni Mwenyezi Mungu kuniombea mimi alwasila. Alwasila daraja hiyo katika pepo, hasa ni yake yeye tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alfadhila pia. Fa innaha, hakika hiyo wasila, manzilatun fil janna, ni daraja hiyo, sehemu hiyo katika pepo. La tambaghi, haina kifano, haitakikani, haistahiki hiyo, illa liabdin, isipokuwa kwa mja, min ibadillahi, katika waja Mwenyezi Mungu. Wa arju an akuna ana huwa, nataraji kuwa mimi huyo mja huyo, huwa ni yeye huyo, ni mimi basi. Wa arju, nataraji, an akuna ana, kuwa mimi, huwa ni huyo mja katika waja Mwenyezi Mungu. Faman saala Allah liya alwasila, basi yule aliyemuomba Mwenyezi Mungu kuniombea mimi hiyo alwasila, halat lahu shafaa, imemwajibikia yeye shafaa, maombezi, kuombewa. Halat kwa maana wajabat. Rawahu Muslimun, hadithi amepokea Imam Muslim. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, hadithi inatokana na Abdullah bin Amr ibn al-As, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, annahu samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam yaqulu, hali kuwa akisema, idha sami'tum nidaa, mkisikia adhana, bikasri nuni wal maddi ay al adhana, mkisikia adhana, faqulu mithla ma yaqulu, semeni mfano anayosema mwadhini, semeni mfano anayosema mwadhini. Tayib, anasema ta'liqul ijabati bisamai al-adhan. Hapa kuna kufungamanishwa kule kuijibu ile adhana mtu kwa kuisikia ile adhana. Yaktadhi dhahiruhu, inahukumia au inapelekea dhahiri yake, ikhtisasu lijaba bisami duna ghairi, kwamba ajibu hii adhana mtu anayesikia, sio mtu mwingine. Walau libu'di, japo kwa kusikia mtu adhana kwa mbali kabisa. Wa in raa almuadhina fi almanara, Fi alwaqti, akimwona muadhini mtu yuko juu ya mnara kule anaadhini, wa alima annahu yuadhin, lakini akajua sasa yule anaadhini, fala tushra'u lahum almutaba. Lao alimuona muadhini kwamba lakini hamsikii, anamuona tu basi yule anaadhini lakini hamsikii, hapo najaweka kwake kumfuata. Kuna maneno mengi anasema, wabahatha qalahu almusannif fi majmu, maneno haya amesema Imam Nawawi katika Majmuu rahimahullah. Wabahatha fi Alqalqashandi, jina gumu hiyo, ndio ndivyo alivyosoma. Ili mradi huyo alisema rahimahullah, anasema amefanya bahthi, amefanya matefuzi kutafuta, bihtimali, kuna ihtimali anna at-taqyida bis-samai likauni al-ghalib, kule kufungamanishwa kwa kusikia ile adhana hii ni ghalib. Wayaqtadi nadbu ijabati kullu muadhin walau thania, anasema inapelekea kwamba inasuniwa kumjibu muadhini, kumjibu kila muadhini walau thania, japo muadhini wa pili kamsikia mwingine na watatu. Wa fi khilaf, lakini hapa kuna khilafu. Hakau Tahawi wa ghairu, wametolea wamesimulia huyu al-Imam Tahawi na wengineo rahimahumullah. Wa qala al-musannif al-Majmu' la nasa fihi li ashabi, hakuna nas ya kwamba muitikia wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wal-mukhtar ikhtisasu bil awwal, lakini kaulu al-mukhtar ni kuhusishwa ule muadhini wa mwanzo ni lianna al-amra, kwa sababu amri la yaktadhi at-tikrar, amri haipelekei haihukumii kukaririka. Kila atakayeadhini wewe umjibu, kila atakayeadhini umjibu, itakuwa kazi. Mfano yule wa mwanzo ndio sunna kumjibu, kama ndio walivyochukulia wenyewe. Anasema ama aslu fadhila, sasa ama asili ya fadhila wa thawabu fil mutabati, na thawabu katika kufuata, fala yahtassu bil awwal, hii haihusiani na ile ya mwanzo kuhusu amri ile ya kwanza. Ama kutaka fadhila, kutaka kumuitikia adhana ya pili, kuitikia adhana ya tatu na nyinginezo. Kama humu kwetu mitano tasikia adhana mara zinagongana. Naam. Waqala Ibn Abi Salam yujibu kula wahidin biijabati litaaddudi sababi. Ibn Abdi Salam rahimahullah anasema atamjibu kila muadhini, kila mmoja kwa sababu biijabati taadudi, kwa sababu ya kujibu kwa idadi ile, litaadudi sababu, kwa sababu kupatikana sababu nyingi. Lakini wa ijabatul awwali afdalu, kumjibu la muadhini wa mwanzo ile ni bora zaidi. Illa fi subhi, isipokuwa katika adhana ya asubuhi, wal jum'ati, na adhana ya Ijumaa. Fahuma sawaun, adhana ya Ijumaa na adhana ya asubuhi ziko mbili zile, sio? Ijumaa ina adhana mbili, wengine hawataki, mawahabi hawataki adhana za kama ziko adhana mbili, sio asubuhi wala sio adhuhuri. Kwa hivyo ziko mbili zile zote mtu atajibu. Anasema fahuma sawaun, zote sawa sawa, liannahuma mashru'ani, kwa sababu zote zimewekwa kisheria. Adhana ya pili na adhana ya Ijumaa. Adhana ya pili toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo. Ya kwanza akiadhini nani? Sayyidina Bilali. Ya pili akiadhini Abdullah bin Ummi Maktum, au kama si kinyume chake. Na hii adhana mbili katika Ijumaa kaweka Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, kwa kuona kwamba watu wamekuwa wengi, alafu watu wanashughulika shughulika, akaweka adhana kwanza ili kuwazindua watu wajue kwamba sasa wakati wa Ijumaa tayari, kisha adhana ya pili. Sasa adhana ya kwanza pasha kuadhiniwa katika Ijumaa ni karaha tena kushughulika mtu na kazi. Ama adhana ya pili pasha kuadhiniwa, maana ndo khatibu kwa mimbari, ni haramu kushughulika tena na shughuli pale. Kwa hivyo katika kuzijibu adhana sasa, ukizisikia zinaadhiniwa adhana moja baada ya moja, ya kwanza bora kuitikia, Nyingine utakwenda na shughuli yako, endelea. Na ukiweza kuzijibu zote, jibu zote, sababu ni zako, si za mtu mwingine. Sio kama ukitikia ya pili hata unaona atachukua thawabu mtu mwingine, ni zako mwenyewe thawabu. Kiwacha unaacha mwenyewe. Haya, zikiadhiniwa sasa, mara unaanza kumuitikia, mara kaingia pili leo anaadhini. Uko utakuwa unasikia hawakubabaishi, utamuitikia huyu alipo, utamjibu na huyu alipo, sawa. Ukiona watanibabaisha sasa hivi hao mimi, basi wapishe waadhini wote. Wakimaliza kisha wewe uanze kuitikia sasa, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka umalize, na utakuwa umepata fadhila za kuwajibu waadhini wote. Hiyo pia unaweza kufanya. Qala Ibn Sayyid an-Nas, Ibn Sayyid an-Nas amesema rahimahullah, dhahirul hadithi, dhahiri ya hadithi, annahu yaqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin aqiba faraghi al-muadhdhin. Anasema dhahiri hadithi kwamba atasema yale yale anayosema muadhini, lakini baada ya kumaliza muadhini min al-adhani, na adhani. Ibn Sayyid an-Nas anasema rahimahullah, mwanachuoni mkubwa, amalize muadhini adhana yake yote, kisha wewe useme yale yale aliyosema muadhini. Hata kule kwenye sema hayya ala sala useme vile vile hayya ala sala, kwenye hayya ala falah useme vile vile hayya ala falah, useme vile vile. Kuna khilafu, lakini hapa kuna riwaya zote ziko mbili, tumesoma na Abu Maram. Kuna ya kuitikia hayya ala sala, ukiitikia vile vile hayya ala sala, na kuna kusema hayya ala sala ukasema la haula wala quwwata illa billah. Na kwenye hayya ala falah kuna riwaya kusema hayya ala falah, na wewe unasema vile vile, na kuna riwaya unasema la haula wala quwwata illa billah, kama ilivyokuwa maalum inajulikana. Na ukikusanya zote mbili utakuwa umechukua riwaya zote mbili, utapata fadhila. Utaitikia la hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billah. Akisema hayya ala falah utasema hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Utakuwa umetumia riwaya zote mbili. Lakin dalat al ahadith wal mutadammina lil ijabati ala al murad al musaqa. Lakini huyu Ibn Sayyid an-Nas anasema dhahiru al-hadithi an yakula mithla ma yaqulu al-muadhdhinu. Dhahiri hadithi ilivyo ni kusema huyu anamjibu huyu muadhini aseme vile vile anavyosema muadhini, aqiba faraghi al-muadhdhini min al-adhan, lakini baada ya kumaliza muadhini, baada tu kumaliza muadhini na wewe ndio uanze tena nawe muadhini kumjibu wake. Lakini dalat al-ahadithu al-mutadamminatu, zimejulisha hadithi ambazo zimekusanya lilijaba kwa ajili ya kumjibu, ala anna almurada, kumjibu muadhini, ala anna almurada almusaqa almusawaqa. Manake akisema Allahu akbar Allahu akbar, na wewe unasema Allahu akbar Allahu akbar, sawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe unasema ashhadu an la ilaha, humwachi mpaka amalize kama alivyosema huyu Ibn Sayyid an-Nas. Naam. وقال الكرماني رحمه الله إنما قال مثل ما يقول ولم يقل مثل ما قال. Mtume sana amesema yaqulu idha sami'tum nida faqulu mithla ma yaqul. Amesema inma qala mithla ma yaqul. Mtume sana akasema mithla ma yaqul, wala hakusema mithla ma, wala yaqul mithla ma qala. Hakusema Mtume bwana faqulu mithla ma qala almuadhdhin, faqulu mithla ma yaqulu. Mambo kilugha hayo, kila mmoja anatazama vizuri ibara inaposema. Sisi tunaona sawa sawa tu hivi. Ukisema Mtume akasema aseme mfano anayo yasema, ni fi'il mudhari, present tense, vitendo vya sasa hivi. Aseme mmoja kumjibu mwadhini hayo anayosema mwadhini, amjibu. Hakusema Mtume sallam aseme huyu mwenye kumjibu mwadhini ma qala, yale aliyoyasema kwa kitendo kilichopita, kama past tense aliyoyasema, anayoyasema, ina maana kwamba unakwenda naye sambamba, ndo maana yake. Akisema amemaliza unasema, akisema amemaliza unasema, akimaliza itakuwa tena qala, haiwi yakulu. Unaona? Tayeb, huyu ndo aliosema nani, Kirmani rahimahullah. Anasema inma qala mithla ma yaqul wa lam yaqul mithla ma qala liyash'ur, ila ipate kujua bi annahu yujibu aqiba kulli kalimatin, au liyush'ara, ipate kujulikana annahu Kana shani au liyash'ar liyash'ur, apate kujua huyu mwenye kujibu bianau kwa kweli, yujibu akiba kuli kalimatin bimithli kalimatiha, atasema baada ya kila kilma mfano wa kilma vilma vile vya ile adhana, kilma baada ya kilma, atasema kilma baada ya kilma. Intaha. Waqala Shafi'iyya, katika dhehebu la Imam Shafi, Imam Shafi mwenyewe anasema radhiallahu anhu, yustahabu tatabu aqiba kulli kalimatin, inasuniwa kufuatishia tatabu, kufuata akiba kulli kalimatin, baada ya kila kilma. Allahu akbar, Allahu akbar, na utasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na utasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na hivyo hivyo, ashhadu an la ilaha mpaka mwisho wa adhana. La maaha, lakini sio kwenda naye pamoja, wala yataakharu anha, wala hatuchelewa akaadhini asema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu, wewe bado hata hujaanza Allahu akbar, Allahu akbar, sivyo? Wala hatukwenda naye, yule akisema Allahu akbar naye asema anamfuata naye Allahu akbar, anafuatana naye, asifanye. Wala taakharu, wala hatokalia nyuma na hiyo kilma. Amalan, hali ya kufanya bima taktadhihi, yale yanayopelekea fa'u taqib. Hapa kuna fe faqulu, hii fe ina maana katika lugha. Aliposema idha sami'tum nida faqulu mithla ma yaqul, fa li taqib, maana pale pale baada hichi hichi kinafuatia hii fa ya taqib. Haya, naam, maneno yamekuwa yako mengi sana, lakini tutosheke na hayo. Naam. Alafu wengine nasema dhahiru alhadithi ana alijaba, kwa kule kujibu kule takunu bihikayati lafdhi almuadhin, na kuwa ni kule kutolea hikaya, kusimulia kwa tamko lile la muadhini analotamka, fi jamii alfadhi aladhani, katika matamko yote ya adhana. Ina maana hapa mpaka katika zile hayya ala salah akisema na wewe useme hayya ala salah, hayya ala falah useme hayya ala falah. Alfajiri hivi muadhini asema as-salatu khairu minan nawm, na wewe useme pia as-salatu khairu minan nawm. Ndio dhahiri, anasema dhahiri alhadithi. Wa bihi qala baadhi al-a'immati minhum al-Hanabila, na kwa kusema hivi amesema baadhi ya maimamu miongoni mwao alimamu maimamu wa Hanabila wa dhehebu la Imamu Ahmad bin Hanbal. Hivi hivi anaposema muadhini ndio kile kile nao nakusema, hakuna kugeuza. Kusema hayya ala sala, ala sala, hayya ala falah, hayya ala falah, as-salatu khairu minan nawm, as-salatu khairu minan nawm. Tayib. Wadhahaba Shafi'i wal jamhuru ila anna samia yubadilu alhayalata bilhawqala lihadithi Muawiya. Imam Shafi na jumhuru ulama wanasema kwamba mwenye kusikia ile adhana atabadilisha pale kwenye hayala, kwenye pale hayya ala sala atasema la haula wala quwwata illa billah, na kwenye hayya ala falah atasema la haula wala quwwata illa billah. Kwa sababu gani? Li hadithi Muawiya, kuna hadithi ya Muawiya inasema al-mukharraj fi Sahih Bukhari, ambayo imetolewa na Sahih Bukhari, wa hadithi ya Umar na hadithi ya Umar al-mukharraj fi Sahih Muslim. Fafihima, katika hadithi hizi mbili, riwaya hizi mbili inatokana na Muawiya na Sayyidina Umar, mmoja ndani ya Sahih Bukhari na mmoja ndani ya Sahih Muslim. Fafihima dhalika tasrihan, katika riwaya mbili hizi kuna tasrihan, kuweka wazi kabisa. Tayib. Kwa hivyo akasema أن ألفاظ الأذان غير الحيعلة ذكر يحصل ثواب بذكرها للمؤذن، والمجيب والحيعلة يقصد بها الدعاء للصلاة وهو خاص بالمؤذن، فعوض المجيب من الثواب الذي يفوت بترك الحيعلة الثواب الذي يحصل له بالحوقلة. Kwa hivyo muadhini yeye anaita watu hayya ala sala, njoni kwenye uongofu, njoo kwenye uongofu, na hayya ala falah, hayya ala sala, njoo kwenye swala, hayya ala falah, njoo kwenye uongofu. Sasa ile kazi yake ile muadhini, wewe utasema la haula wala quwwata illa.
Yeye anapata thawabu ya kulingania watu waje, na wewe ukisema la haula wala quwwata illa billah, kwa umeleta dhikri, unapata thawabu kwako kwamba umeleta dhikri. Fikiri imeeleweka eh? Ikawa kwa badali yake. Kisha Mtume sana akasema sallu alayya, nisalieni mimi, fa innahu, hakika hali na shani, man salla alayya salatan, nisalieni mimi, yani akiba alijaba, baada ya kumaliza adhana tu, ushamaliza la ilaha illa Allah, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu, hakika hali na shani, man salla alayya, mwenye kunisalia mimi, ay atabi ay sighatin min siyaghiha, akaleta tamko lolote katika zile matamko ya sala za Mtume sallam. Sala za Mtume ziko nyingi sana, basi kimsalia namna yoyote, basi sallallahu alayka ashara, Mwenyezi Mungu naye atakusalia mara 10. Basi anasema sallu thumma sallu alayya, kisha nisalieni mimi baada ya adhana ile, kabla hujaiomba hiyo dua hiyo. Fa inna, hakika hali na shani, man salla alayya, mwenye kunisalia mimi, salatan, sala moja tu, sallallahu alayhi bi ashra, Mwenyezi Mungu humsalia mtu huyo mara 10. Na sala moja tu Mwenyezi Mungu inatosha hiyo mara 10, tena faida kubwa hiyo. Hii inaonyesha ni sharafu ya mja wake Mwenyezi Mungu kwa kumtaja, kumtaka huyo kumsalia Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu naye kampa rehema ambayo mara 10. Na hii yote inaonyesha nini? Anasema hadha fi ta'dhimu sharafi salati ala nabii sallam, inaonyesha ukubwa wa utukufu wa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhi ju'ila jazauha, imejaliwa malipo yake kajazai dhikrihi ta'ala, au jaala jazaaha, Mwenyezi Mungu amejalia malipo yake hii salatu ala nabii sallam kajazai dhikri, kama malipo ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema fadhkuruni adhkurkum, nitajeni na mimi nitakutajeni. Waqala, hiyo ndani ya Qur'ani, washkuruni wala takfuruni. Katika hadithi kursi Mwenyezi Mungu anasema waqala ta'ala fi hadithi kursi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko mbele ya dhanna ya mja wangu kwangu mimi anavyodhania. In dhakarani fi nafsihi, akinitaja mimi katika nafsi yake, umekaa peke yako unamdhukuru Mwenyezi Mungu. Dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitamtaja mja wangu peke yangu na mimi. Wa in dhakarani fi mala'in, akinitaja kwa watu, dhakartu fi mala'in khairu minhu, nitamtaja katika watu walio bora kuliko hao watu alionitajia mimi mbele ya watu kama hao. Na hii ni kitu cha ziada Mwenyezi Mungu kaongeza, kama alivyosema na Qur'an, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha thumma salullaha liyal wasila, kisha muombeeni Mwenyezi Mungu, niombeeni mimi kwa Mwenyezi Mungu. Thumma salullaha liyal wasila, kisha niombeeni mimi kwa Mwenyezi Mungu alwasila. Alwasila filitani, naam. Fa innaha ay alwasila, hakika hiyo wasila, manzilatun ay sharifatun aliya, ni daraja iliyotukufu iliyo juu, fi janna, katika pepo. La tambaghi ay la taliku, haina kifano, manake haistahiki hiyo illa isipokuwa liabdin, kwa mja kamil aliyekuwa mkamilifu, fil ubudiyati, katika ibada. Fatanwinu litadhim, hii tanwini iliyotiwa hapa liabidin, hii tanwini ya nini? Ya ta'dhim, ya kumtukuza Mtume sallam, kwamba mja huyo ni mja mtukufu. Hizi tanwini zina maana hizi. Hapa imekuja kwa maana nini? Tashrifu, maana tukuza. Tayib. Illa liabdin, hastahiki ile kwa mja min ibadillahi, katika waja Mwenyezi Mungu. Wa arju, na nataraji, an akuna ana, kuwa mimi, huwa ndio huyo mja. Na hii arju kwa maana kutaraji, lakini ikija akisema Mwenyezi Mungu au akisema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, huwa kwa maana ni wajibu.
Ni wajibu kwamba ni yeye, kama alivyosema mimi nataraji, sio kwamba basi ndo anataraji tu labda itakuwa hivi, ni hakika ndo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio anasema hapa, wa kullu ma jaa min alfadhi rajai fi alkitabi wa sunna, na kila kile kilichokuja katika matamko ya raja katika kitabu, katika Qur'ani wa sunna na katika hadithi, fa innahu wajibun alwuqu ghaira jaiz alkhalaf, hiyo inakuwa ni wajibu kutokea jambo hilo, sio kwamba tena, sio kwamba linaweza kuwa lisitokee, ni lazima litokee. Kwa hivyo aliposema ni mimi nataji kubwa, kwa hivyo ndio lazima awe yeye Mtume sana, kama Mtume alivyokuwa anataja kuhusu matunda peponi, kuna ndege, kuna hivi na nini. Mtume kisha akamwambia Sayyidina Bakar, mimi nataraji wewe utakula matunda. Na Sayyidina Bakar akamwambia basi kuna neema kubwa duniani peponi, akamwambia na mimi nataraji wewe utazipata, kwa maana kwamba ni hakika na ndio itabidi lazima aingie peponi, kwa sababu Mtume akamthibitishia hilo Sayyidina Bakar radhiallahu anhu. Na kuna watu wamembashiria Sayyidina Bakar atakwenda motoni. Sasa sisi tuwasikilize watu wao, tumsikilize Mtume salam. Haya, faman sala Allah li alwasila, yule atakayemwomba Mwenyezi Mungu akaniombea mimi kwa Mwenyezi Mungu alwasila, halat lahu shafaa, imemwajibikia yeye maombezi yangu. Faman sala Allah ay talaba li alwasila, ametaka mimi wasila, ay itaaha, halat wajabat lahu shafaa. Rawahu Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Anasema fawaid alhadith. Alafu Imamu Nawawi rahimahullah anasema jua kwamba inapendekezwa kumjibu mwadhini kwa kauli mithla kaulihi, mfano maneno anasema mwadhini, likulli man samiahu, kila atakayemsikia mwadhini, min mutatahirin, alikuwa tahara, wa muhdithin, alikuwa na hadathi ndogo, hana udhu manake, wa junubin, na mwenye janaba, wa haidhi, mwanamke alikuwa ndani ya haidhi, wa ghairi, na wengineo, mimman la mania lahu min alijaba, yule ambaye asikuwa na kizuizi cha kumfanya yeye asiweze kumuitikia yule mwadhini. Famin asbabil mani an yakuna fil khala, katika sababu inayofanya usiweze kumjibu mwadhini ukiwa uko chooni, uko chooni, au jimai ahli, au mtu katika starehe ya ndoa, yeye na mkewe yuko katika jimai, maana ndani ya tendo la ndoa sasa, mafahamu hawezi kumjibu, lakini basi katika mukaddimati tu atamjibu mwadhini. Cheza na cheza tu na starehe kucheza tu, sio kufanya tendo la ndoa, atamjibu. Wa minha, na katika vizuizi kinachokufanya usiweze kumjibu mwadhini, an yakuna fi salati, mtu akiwemo ndani ya swala. Faman kana fi salati faridha, aliokuwa ndani ya swala faradhi au nafila au ya sunna, fasamia almuadhin, akamsikia mwadhini, walam yuwafiquhu wa huwa fi salati, na akahajamwafiki yule mwadhini na yeye ndani ya swala, fa idha sallama ata bimithli, akitoa salamu ataleta mfano wake, kama kwamba inawezekana inaonyesha maneno haya anaweza kumwafika akaitikia ndani ya adhana, kwa sababu hakuna kilima cha kubatilisha sala, kwa sababu hakuna kilima cha wewe unakwenda wapi? Uongo tu. Haya, faman kana fi salati faridha au nafilati fasamia almuadhin wa lam yuwafiquhu wa huwa fi salati, akawa kuwafikiana na imamu wake, kama kwamba dhahira maneno haya, ukiwa ndani ya sala unaweza kuwafikiana na muadhini ukauitikia, kwa sababu zile ni dhikri tu, hazibatilishi sala. Unafahamu eh? Ni dhikri, hazibatilishi sala. Tusikizane vizuri, ni dhikri, hazibatilishi sala, ila alfajiri. Alfajiri kuna hatari pale, ukisema salatu khairu minan naum, pale sunna useme sadaqta bararta. Sasa ukisema sadaqta bararta, sala yako imebatilika. Umesema naye yule mwadhini, na umesema kweli na umefanya wema, hapo itakuwa sala imebatilika. Labda atumia ghaibu, asema sadaqahu sadaqa wa barara, amesema kweli na amefanya birri, amefanya wema. Haya, twende basi. Fa idha sallama ata bimithli, kwa hakumwafiki ni ndani ya sala, sawa ya sala ya faradhi au ya sunna, akitoa salamu ataleta, ataitikia ile adhana mwanzo mpaka mwisho. Intaha.
Ndio maneno ambayo yanafungamana. Alafu nasema fawaidul hadithi. Hadithi hii faida zake, yustafadu min alhadithi istihbabu ijabati almuadhin, inapatikana faida katika hii adhana katika hadithi hii kwamba kumjibu muadhini bilqauli mithla qawli, kwa kauli sasa mfano neno lake anasema muadhini. Wastihbabu salati ala rasulillahi sallam, na kwamba inapendekezwa mtu kumsalia Mtume sallam baada ya faraghihi, baada ya kumalizika ile adhana, min mutabati almuadhini, kutokana kule kumfuata muadhini. Wastihbabu suali alwasilati la, na inapendekezwa kumwombea Mtume wasila, daraja katika pepo. Wa fi nadan hadithi hii idhamu fadilati qawlihi dhaka, ukubwa wa fadhila ya neno lake hilo, wana man qama bihi, na mwenye kusimama na neno kama hilo, nalatuhu shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ameipata shafaa, maombezi ya bwana Mtume sallam. Sheikh akamalizia razaqana Allahu ta'ala iyaha, Mwenyezi Mungu aturuzuku hiyo shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikisha Mtume sallam ana shafaa karibu tano siku ya Kiyama. Mtume sallam ana shafaa karibu tano. Ameitaja alimamu Al-Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami katika sherehe ya Burda Al-Umda. Tumesoma shafaa kubwa inaitwa shafaatul udhma, ni ile ya siku ya pale siku ya Kiyama kabla ya hisabu. Ile inaitwa shafaatul udhma. Watu watakuwa wanamwendea Nabiullahi Adam mwanzo, tuombee kwa Mungu basi afanye hisabu, mbona tumesimamishwa muda hatujui nini kinachoendelea. Kutokana na kishindo na kimya, hakuna anayesema, hakuna anayetikisika. Anasema mimi na makosa yangu bwana, mwendeni fulani. Ataambiwa aende kwa mtume mwingine sijui nani. Nabii Ibrahim anasema mimi mwenyewe na makosa yangu. Ataambiwa nendeni sijui kwa Nuhu. Nuhu anasema na mimi pia na yangu, nendeni kwa Musa, mpaka ataambiwa aende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Akija kwa mtume sallallahu aambie mimi ana laha, ana laha, mimi ndio mwenyewe hasa hiyo shafaa leo, mimi ndio mwenyewe. Kwa hivyo hiyo ndio shafaa kubwa inaitwa shafaatul udhma. Watamhimidi mtume sallam al-awwaluna wal-akhiruna, wa mwanzo walioumbwa toka Nabii Adam mpaka wa mwisho kuzaliwa katika dunia hii, watamhimidi mtume sallam kumshukuru kwamba da, huyu bwana katuokoa pakubwa hapa, sasa lao ijulikane hesabu zipahukumiwe. Kisha kuna shafaa, mtu ana makosa sababu apelekwe motoni, lakini sababu ndogo tu pengine mtokee, mtume salama muombee isiwe mtu wa kuingia motoni. Kisha kuna mtu atatiwa motoni, mtume sallam, shafaa nyingine hiyo ya tatu, atamwombea mtume sallam mtule ashatiwa ndani ya motoni, pengine akae muda mrefu katika kifungo kirefu, atamwombea takhfifu kwa Mwenyezi Mungu ampunguzie muda wake, atatolewa ndani ya moto. Kuna watu wataombewa na hisabu yenye nyepesi. Kisha kuna yule ambaye kaingia peponi lakini daraja yake bado iko chini, Mtume sallam atamwombea daraja yake ipande. Hayo yote hayo ndio yale aliyosema Mtume sallam alipoambiwa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. La saufa, hii saufa maana tukisema mimi naye maana huenda, lakini akisema Mwenyezi Mungu mtume basi maana hakika atakupa Mwenyezi Mungu mpaka utaridhia. Haya mambo makubwa ya kumwambia mtu nitakupa mpaka utaridhika. Sasa hakuna anaweza kufanya mambo hayo isipokuwa Mungu tu. Mtu amfanyie mwenziwe mpaka aridhike, hakuna anaweza kufanya mambo hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo hili kwa mtu, kwa kiumbe chake. Amwambia wala saufa yutika rabbuka, atakupa Mola wako mpaka utaridhia. Unasema basi ya Rabbi, umetosheleza, umeniridhisha, nimeridhika na nimetosheka. Sasa iliposhuka sura hii Mtume asema idhan, basi kwa sababu hiyo sitoridhia kumwona nani mtu mmoja katika umma wangu anaingia motoni. Mtume sallam kasikiwa akisema maneno haya baada ya kushuka sura hii na kusikia maneno haya, wala saufa yutika rabbuka fatardha, akasema idhan, kwa sababu mimi kwa hii sababu hiyo sitoridhia mmoja katika wafuasi wangu katika umma wangu aingie motoni. Angalia hiyo kazi ya Mtume sasa. Hakusema katika watoto wangu wala jamaa zangu, kasema katika umma wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukiambiwa msalie Mtume salam, msalie Mtume sala sallallahu alaihi wasallam. Wala hatuna cha kumlipa sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mtu ambaye umma wote huu michango yao yote ya sala za Mtume kumsalia, hatuna cha kumlipa. Bombe hii wasila pande juu, hii asila anayo tu hii.
Lakini hii ni sisi katutakia, kwa sababu malipo ukiomba hivi inakuwajibikia wewe mambo. Yeye mtume anapata nini kutoka kwako? Hapati kitu bwana. Hii wasila anayo, kishaambiwa asa rabbuka an yab'athaka maqama mahmuda, ndo hayo siku ya kiyama, siku ya kuombea watu. Na hiyo huko wala saufa yutika rabbuka fatadha, akisema kapelekwa mpaka kwenye Firdausi juu, akasema hapa bado mimi sijaridhika ya Rabb, nipeleke juu, nataka zaidi kuliko hii Firdausi. Atapelekwa huko juu. Hafiki mtu huko, ni peke yangu, basi hafiki mtu huko, atakuwa peke yake. Kwa hivyo hizi ndiyo daraja za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapewa toka duniani atakalo mwenyewe, lakini kuna mengine kakataa, lakini mambo yote yaliyokuwa muhimu mwenyewe kayaweka akhera, ana haja nayo. Hapa duniani hakutaka kitu hapa. Hapa kuombea umma wake tu usipate, nikawafanya kuombea takhfifu, usihilikishwe. Lakini shafaa yeye mambo anataka shafaa, maombezi siku ya kiyama, kaomba mambo makubwa. Watu wameomba taka ufalme kina Nabii Sulemani, wengine sijui nataka hichi nataka hichi. Tunasoma Qurani tu, akishapitia aya tajua kila mtume kasema maneno gani katika anachukua kiambo. Wengine wametaka watoto, Rabbi, wengine Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Unaona kile. Kwa hivyo haya ni mambo makubwa ya Mtume sallam, na kuonesha kwamba salati ala nabii sallam ni swala kubwa, ni jambo kubwa mtu kumsalia Mtume sallam. Na ukimwambia Mtume alwasila hii. Kwa hivyo tusidharau adhana. Adhana mtu aitikie japo adhana moja, na ukimwambia Mtume dua ile Allahumma rabb hadhihi da'wati tama salati qaima mpaka mwisho inakuja mbele, basi wewe imekuwajibikia maombezi ya Mtume sallam, uokoke tu siku ya kiyama, kwa sababu wewe ukimwombea wasila Mtume sallam. Hadithi imekwisha hapo. Hadithi inafuatia wa Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha sami'tum an-nida, mkisikia adhan, faqulu kama yaqulu al-muadhdhinu, semeni kama alivyokuwa akisema muadhini. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Naam. Kwa hivyo hii ni kama hii iliyopita. Wa Jabir radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man qala hina yasma'u nida, yeyote anayesema wakati anasikia adhana, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Rawahu al-Bukhari. Hadithi tukana na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah.
Wa Jabir radhiallahu anhu radhiallahu anhuma, hadithi kana Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amliradhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam qala, amesema man qala hina yasma'u nida, yule aliyesema wakati anasikia adhana, Allahumma rabb hadhihi da'wati tama. Naam. Tayib. Na hapa anasema hina yasma'u nida, mtu wakati anasikia adhana, lakini na sheria akaeleza hapa, wal muradu kama dallat alayhi alahadith baada ijabatihi la qablaha, baada kujibu zile adhana, maneno yote adhana yote shamalizika, kisha mtu ndo aseme maneno haya, aseme nini? Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, Mwenyezi Mungu, rabb hadhihi da'wati tamma, Bwana wa mlinganio huu uliotimia, Bwana wa mlinganio huu uliotimia. Na mlinganio uliokusudiwa hapa ni nini? Ndio hiyo adhana. Atama uliotimia, manake ay asalimatu, uliosalimika, min tataruki naqsi, kwamba kukuzukiwa na upungufu. Maneno yote haya ni maneno makubwa yaliyo ndani ya adhana. Ilaiha, kwa min tataruki naqsi ilaiha, kuzukia kupungua katika kuwa na sifa ya upungufu katika haya maneno. Kwa sababu gani? Lijamiha alfaida bitamamiha, kwa sababu ya maneno yalikuwa ndani ya adhana yote yamekusanya faida tena kwa kutimia. Tayib. Aha. Maneno mengine yanawacha. Wasalati alqaima, Na swala maanake na bwana wa swala yenye kusimama, allati sataqumu, swala ambayo itasimama, au albaqiyatu la taghayyura au la tughayyar, swala ambayo yenye kubakia haitogeuzwa au haina kugeuka, wala tunsakh, wala haitofutwa, au wala tansakh, au haitofutika. Unaweza kusema ati Muhammad, swala ambayo hii itasimama maisha. Kama kuna pahala watu haswali, lakini kwengine swala watu wanaswali. Ati Muhammadan, mpe Muhammad alwasila, ndio ile wasila, daraja ile, walfadhila, na fadhila hii. Alfadhila martabatu zaidatu ala alkhalq, hii ni fadhila, ni daraja iliyokuwa imezidia juu juu ya viumbe vingine, ni ya juu, ni yake peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabaathuhu, na mfufue maqama mahmuda, katika memo yenye kuhimidiwa, memo yenye kuhimidiwa ule wakati wa siku ya Kiyama, kama tulivyoeleza ikifika ule wakati akawaombea watu shafaa Mtume sallam, atakuwa ndio watu wote watamhimidi Mtume sallam. Takitwa wabaathuhum, mfufue yeye maqama mahmuda, katika memo yenye kuhimidiwa. Naam. Tayib. Alladhi, memo ambayo waadtahu, umemwahidi wewe. Basi mwenye kusema maneno hayo anasema halat lahu shafaati, imemwajibikia mtu huyo maombezi yangu yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokea Imam Bukhari. Pia hadithi hii imepokea Imam Bukhari. Anasema fawaidul hadithi, faida hadithi hii fi fadlu du'a al-madhkur. Na hadithi hii anasema ni fadhila za dua hilo tajwa hii akbal adhani, baada ya adhana. Wa anna man qalahu mutayaqinan alayhi, mwenye kuisema dua hii hali ya kuwa na yaqini, wajabat lahu shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam, imemwajibikia maombezi ya Mtume sallam, imemwajibikia yeye maombezi ya Mtume sallam. Waqala al-Mihlabu rahimahullah fi al-hadithi al-hadhu ala du'a fi awqati salawati. Al-Mihlabu rahimahullah anasema katika hadithi hii kuna kuhimiza mtu kuomba dua katika nyakati zilizokuwa za swala, liannahu halu rajai lijaba, ndio kuna hali ambayo kuna kutarajia mtu kujibiwa dua. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye mtukufu, ndiye ajuae. Kwa hivyo na baina adhana na ikama ni pahala pa kujibiwa mtu dua, ni pahala pa kujibiwa mtu dua. Leo nataka kwenda pahala khitmani, lakini kuna maneno mengi kweli kweli yamefungamana na haya maudhui tulikuwa nayo ya adhana hii. Kuna vitu vingi sana ikiwa vitakuja kichwani tutavieleza kadri tulivyojaliwa, lakini kwa leo tutafikia hapa. Kwa hivyo tumesoma hadithi tatu au nne? Moja, mbili, tatu. Tatu. Toshe witri tulikuwa tumepata. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.